You can be a child of the living God,
Waweza fanyika mwana wa Mungu aishie,
and you can have a new life right here on this earth.
na unaweza kuwa na maisha mazuri humu duniani.
But there were three things I had to do.
Kuna mambo matatu ilibidi nifanye.
You see, I had to face the truth about myself.
Kwanza ilibidi nijue ukweli kuhusu mimi mwenyewe, na ukweli kuhusu mimi
And the truth about me was that I was born with a serious problem.
ni kwamba nilizaliwa na tatizo kubwa sana.
I was born with a thing called sin.
Nilizaliwa na kitu inaitwa dhambi.
Sin was controlling my life.
Dhambi ilikuwa inaongoza maisha yangu, ilitoka moyoni mwangu.
It came from my heart. I was born with a dirty heart.
Nilizaliwa na moyo mchafu.
Now, how did that happen?
Hiyo ilifanyikaje?
Well, it happened to me the same way it happened to you.
Ilitendeka kwangu kama vile ilifanyika kwako.
You see, friends, I know we may look different on the outside,
Marafiki, najua tunaweza onekana tofauti nje, lakini wacha nikwambie kitu.
but let me tell you something. Inside, we're all the same.
Ndani sisi wote tuko sawa.
God does not look at the outside.
Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia ndani, naangalia moyo.
God looks at the inside. He looks at the heart. And that's what the issue is.
Na hapo ndio swala kuu ipo.
I was born with the wrong kind of heart.
Nilizaliwa na aina mbaya ya moyo.
Now, how did that happen?
Hiyo ilifanyikaje?
Well, I inherited it.
Niliirithi.
You see, when God created the first man and woman,
Wakati Mungu aliumba mwanamume na mwanamke wa kwanza, walikuwa na moyo msafi, wangeenda kuishi milele.
they had a clean heart. They were going to live forever. But Satan tempted them, and they followed the devil.
Ile shetani akawadanganya, wakamfuata shetani, kaachana na Mungu, wakapoteza kila kitu,
They turned from God. They lost everything because sin came into their heart,
kwa sababu dhambi iliingia mioyoni mwao, katika maisha yao.
into their life, and one day into you and me.
Na siku fulani ikakufikia wewe na mimi.
It came into that old husband that she used to have.
Ilitokana na yule mume wa kitambo ambaye alikuwa naye,
It came into that old wife that I used to have.
ilitokana na yule mke wa kitambo ambaye nilikuwa naye.
You see, Adam and Eve sinned against God.
Unajua Adamu na Hawa wakafanya dhambi mbele za Mungu, na nyote mnajua hii hadithi.
Now, you all know that story. But do you know the rest of the story?
Lakini hadithi iliyofuatia
They began to die.
wakaanza kufa, ila walikuwa na watoto.
But they had children. Those children were born with a dirty heart.
Hao watoto walizaliwa na moyo mchafu.
And then one generation followed the other,
Kizazi kimoja kikafuata kingine hadi ikakufikia wewe na mimi.
all the way down to you and me. Then one day I was born in America with a dirty heart.
Siku fulani nikazaliwa Marekani na moyo mchafu.
Now, you were born in Kenya with a dirty heart.
Wewe umezaliwa hapa Kenya na moyo mchafu,
Because you see, we're all human beings.
kwa sababu najua sisi wote ni binadamu.
So we all have the same problem.
Kwa hivyo wote tuko na tatizo sawa, moyo mchafu, moyo wenye dhambi.
A dirty heart, a sinful life. Now, we want to go to heaven.
Tunataka kwenda mbinguni,
But how can a person with a dirty heart
lakini ni jinsi gani mtu aliye na moyo mchafu
go to a heaven where sin cannot go?
kwenda mbinguni mahali ambapo dhambi haiwezi kaenda?
That's a big problem.
Hiyo ni tatizo kubwa sana.
But thankfully, there's a big solution.
Lakini asanteni kwa Mungu kwa sababu kuna suluhisho kubwa,
And that solution has a name.
na hiyo suluhisho iko na jina.
His name is Jesus.
Jina lake Yesu.
Why is it Jesus?
Mbona iwe Yesu?
Because God said that sin must be paid for
Mungu akasema dhambi lazima ilipiwe
by the shedding of innocent blood.
kwa kumwagika kwa damu isiyokuwa na hatia.
He said if he could find one man with a clean heart,
Akasema kama atapata mtu mmoja na moyo msafi, ataruhusu huyu mtu afe, amwage damu yake na alipie dhambi ya ulimwengu nzima.
he would let that man die and shed his blood and pay for the sin of the whole world. But where will the man come from?
Ila huyu mtu atatoka wapi?
He came from heaven.
Alitoka mbinguni, mwanawe Yesu akaja humu duniani.
God's Son, Jesus. He came to this earth. God in human flesh, born of the Virgin Mary, with a clean heart.
Mungu ameishi ndani ya binadamu, akazaliwa kupitia Bikira Maria na moyo msafi, akaishi maisha makamilifu.
He lived a perfect life. And then one day God allowed him to be nailed to a cross.
Siku moja Mungu akamruhusu asulubishwe msalabani, na pale msalabani
And there on the cross, Jesus, the Son of God, he took all the sin of our heart.
Yesu mwana wa Mungu akachukua dhambi zote ya mioyo yetu.
Every sin you will ever commit, from birth until death.
Kila dhambi utaifanya tangia uzaliwe hadi siku ya kufa, alichukua mioyo yetu michafu akabeba mwenyewe, akamwaga damu yake,
He took our dirty heart upon himself, and he shed his blood, and his blood paid for our sin.
na damu yake ikalipia dhambi zetu.
And the moment he died, God looked at you and me, and he said, now you can come.
Wakati alipokufa, Mungu akakuona wewe na mimi, akasema sasa mnaweza kuja.
Now you can have a clean heart.
Sasa unaweza kuwa na moyo msafi, unaweza kuwa na maisha mazuri,
You can have a better life. You can be a new person.
unaweza fanyika kiumbe kipya.
A new person that dies to sin
Yule mtu mpya ambaye alikufa kwa dhambi na anaimuishia Mungu, unaweza kuwa na maisha mapya.
and lives unto God. You can have a new life. And all you have to do is take three simple steps.
Kile